David Tayo, kwa naibu rais ambaye sasa ni rais mteule, nafikiri ataapishwa ama punde tu baada ya kuapishwa itakuwa hana muda wa kusangaa, hana muda wa kuandaa sherehe za hapa na pale za kusema asante ama kutoa shukurani. Itakuwa ni moja kwa moja kuweza kutaka kutimiza ahadi ambazo alizotoa katika kampeni yake. Je, unahisi kwamba ni rahisi kutimiza hizo ahadi ama hapa ndio tutafahamu iwapo ahadi hizo zilikuwa ni tu maneno mazuri, maneno matamu, au ni jukumu ambalo linaweza kutimizwa au majukumu?
Kwa ile manifesto yake ambayo ilikuwa naita Kenya Plan, walikuwa na kitu waliita implementation framework. Kwa hivyo ni kama walifikiria mbele kwamba hawakutoa ahadi peke yake, walifikiria vile watakavyotekeleza na waliweka kama steps kama tatu. Niruhusu nitumie Kiingereza. Walisema watafanya kitu wanaita kuprioritize, alafu watafanya mpangilio kama sequence, kisha wataangalia vile hizi ahadi zitakuwa financed. Kwa hivyo pale kwa priority ni kitu ambacho kinatumika katika hata maisha yetu ya kawaida. Ukiwa na majukumu mengi lazima uangalie ni kitu gani ambacho unaweza kufanya mara moja. Uko nyumbani watoto wanasikia njaa, huwezi sema nitaenda kuosha gari na hujapikia watoto. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kitafanywa mara moja. Na katika hizo priority sectors, kitu ambacho wamesema atafanya sana kwa mara moja ni kushukisha gharama ya maisha.
Hapo ndio kuna kizungumkuti, maanake kushukisha gharama ya maisha kunahitaji fedha.
Na hapo hapo.
Maanake huwezi kusema tu nitapunguza bei ya mafuta pasi na kujali wale wanaoingiza au kuuza mafuta humu nchini na pembejeo na kadhalika. Hata fedha ambazo anataka kuweka katika sekta ya kilimo pia lazima zitoke mahali fulani. Hivi sasa ukiangalia mtazamo kati ya wale waliochaguliwa haswa katika bunge, ambapo ndio itakuwa yenye kuidhinisha mgao wa fedha ambao rais anaweza kutumia katika masuala fulani, kuna ushindani mkubwa. Utakuta kwamba upande wa Azimio ulipata wabunge wengi, japo si kwa idadi kubwa sana, kushinda wabunge katika mrengo ambao ni wa Kenya Kwanza. Sasa pale kuna vuta nikuvute ama nipe nikupe. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatazamia, ambao walikuwa wanaitwa hasla, kwa sasa hivi ambao wanatazamia zile bilioni 50, zile bilioni 100, wape ukweli wa mambo. Kitu gani ambacho kitastahili kufanyika ili zile fedha zianze kutoka na wao waweze kuzipata moja kwa moja? Kwa sababu lazima kuwe na uwiano katika bunge.
Ikiwa mtu yaja kukusaidia na wewe jitayarishe kusaidiwa. Kwa hivyo ningependa kwa hiyo hoja ya mwisho umesema hiyo 50 billion, it's very clear alisema kwamba hizi pesa zitatumwa kwa vikundi vya kina mama, hizo zinaitwa CBOs na associations na SACCOs na merry-go-rounds na kitu kama hiyo. Kwa hivyo sisi kama Wakenya sasa tuanze kutengeneza hizo merry-go-rounds. Ikiwa ulikuwa na kwa SACCO, hakikisha makaratasi yake yako sawa. Kama ulikuwa huko kwa SACCO, ingia kwa SACCO. Yani watu waanze kujipanga pale chini kwamba ndio sasa zile fedha zikifika uwe upatwe uko tayari. Kwa hivyo na sidhani kama alikuwa anafanya mchezo tu. Vile
Bila shaka najua si mzaha, maanake kuahidi mamilioni ya watu kwamba utatekeleza masuala kama yale, na ni Kenya nzima. Sasa hivi lazima aangalie sio tu wapiga kura milioni 7, lazima angalie wale waliopiga kura milioni 6 upande ule mwingine na Kenya kwa ujumla, maanake sasa tuko zaidi ya milioni 50.
Ni Kenya nzima, Kenya nzima.
Kwa hivyo ni majukumu makubwa. Lakini kwa sasa hivi tuna bajeti, na wewe ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi. Kuna bajeti ambayo inatumika kwa sasa hivi haijazingatia zile fedha ambazo amekuwa akizizungumzia katika kampeni. Kwa hivyo ikiwa atatumia muda wa siku 30, muda wa siku 60, muda wa siku 90 au 100 kuhakikisha kwamba anapata zile fedha kuanzia sasa hadi zinapotoka, ni kitu gani ambacho kinastahili kufanyika? Maanake zile fedha haziko sasa hivi katika mfuko wa Wizara ya Fedha.
Watu hufanya kazi na watu. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni kwamba lazima, na hii ita apply hata kwa magavana ambao wameingia kwa ofisi. Tengeneza timu yako haraka iwezekanavyo. Wale waliokusaidia kucampaign saa ingine sio hao ambao watakusaidia kufanya ile kazi.
Kwa hivyo lazima uwe na hiyo reality, ujue ya kwamba Davis ana kipawa cha kuongea na watu, lakini ukimpa kazi kazini labda hataweza kufanya. Kwa hivyo ukubali ya kwamba you need a team, tengeneza timu yako mara moja. La pili ni kwamba katika hiyo philosophy ya kufanya priorities, si kwamba unahitaji pesa kutoka nje. Utaangalia katika ile ile bajeti ni kitu gani ambacho ninaweza postpone na nifanye nini leo ndio hiyo hali ya maisha ishuke chini. Na kuna kitu ambacho walitaja ambayo walisema wataka kufanya haraka. Kuna biashara nyingi ambazo zimefanya kazi na serikali na pesa zao zimekwama, hawajalipwa. Hii issue yote ya pending bills. Niliangalia taarifa yasema almost 500 billion. Kwa hivyo hizo ni pesa nyingi, na walisema kwamba hiyo itakuwa priority. Wakilipwa wale makampuni watalipa wengine, na unaona hiyo ni pesa ambayo itakuwa imeingia katika bajeti za watu na mafamilia. Kitu kingine ni mambo ya tax penalties na hii migogoro watu wako kuna na KRA na nini, na inawazuia kupata biashara zingine. Na hiyo pia walisema mambo ya tax reforms wataangalia, na ukiangalia hayo mambo mawili yote yanataka tu some administrative actions ambazo zinaweza fanyika katika hiyo siku 100 ama even less, na mambo yataweza kubadilika. Na la tatu, biashara pia huenda na imani. Ikiwa kuna kiongozi na unaona anaendesha sera fulani ambayo itachukua muda kuonekana matunda yake, biashara huweza kuchukua position wakasema kama hii itafanyika in one year, wanaweza achilia pesa fulani katika sekta fulani, mambo yaendelee. Na la nne, ningependa kuomba waweze kushikana na mashirika ambayo si ya serikali. Hii Waingereza wanasema partnership, because ukifanya partnerships na wafanyabiashara na NGOs, mambo yatakuwa rahisi. Na tuliona mfano huyo katika mambo ya afya kama Makueni alipotengeneza ile framework yake vizuri, NGOs nyingi sana zilikimbia pale kumsaidia na mambo yakawa sawa. Hata kiuchumi, ikiwa benki na wale wakopeshaji watapata confidence ya kwamba pesa hizi ambazo tumekopesha watu na wakafanya kazi na serikali zitalipwa, pia private sector wataachilia pesa na wafanyabiashara wataweza kupata. Kwa hivyo hilo swala ambalo walisema wataweka bond ambayo wataitumia kulipa madeni ambayo yako pending ni muhimu sana, na hiyo task force itengenezwe mara moja, na utaona benki zote watakuwa na ile confidence na wataweza kusupport program za serikali.
Naam. Davis, uchaguzi huu haukuwa wa kiti cha urais peke yake. Kuna viti vingine ambavyo vingi viligombaniwa. Tugeukie macho yetu uwaniaji wa kiti cha ugavana. Katika maeneo mengi, nafikiri katika kaunti 7 hivi kama sikukosea, kuna magavana ambao walikuwepo katika awamu ya kwanza kabisa mwaka 2013, halafu wakaja kuondolewa katika uchaguzi wa mwaka 2017. Hivi sasa wamejikuta tena kuchaguliwa na wapiga kura na idadi ilikuwa kubwa. Kama utendakazi wao haukuridhisha katika muhula wa kwanza, kitu gani ambacho kinawafanya Wakenya kuwa na desturi ya kusema kwamba afadhali tumkumbuke yule wa kwanza? Je, ni kuangalia mtazamo ama miradi ama utendakazi wa gavana aliyeingia hapa katikati katika muda wa 2017 na 2022 ndio unatoa mwongozo kama ule, ama ni kitu gani?
Waswahili wasema zimwi likujualo.
Halikulilika kumaliza.
Sasa labda watu walichagua mtu mpya wakaona hata afadhali yule ambaye tulikuwa naye. Ya pili ni kwamba ukipewa hilo jukumu la kuongoza watu na kutumia fedha kwa manufaa yao, watu wanaona. Kwa hivyo si zile ahadi tu na uwezo wako wa kuongea na kuwa convince ambayo unaweza ingia ndio kwa ofisi, lakini sasa watu wanangoja sasa waone utendakazi wako. Na ikiwa watu wanaona utendakazi wako ni hafifu, sasa unaona tayari wanakuwa na uoga. Sasa tufanyeje? Tulete mtu mwingine mpya vile tulikosea hapa, ama turudi pale ambapo tulikuwa.
Tulianzia
Sasa unaona watu wa Lamu wamerudi pale, watu wa Kitui wamerudi pale pale, Pokot wamerudi.
Pokot Magharibi.
Na ni sawa kwa sababu ni uchaguzi, ni demokrasia na wananchi wameamua.
Ni demokrasia.
Kwa hivyo hata wale ambao wameingia sasa, Tafadhali tendeni kazi, leteni mabadiliko, yani tekelezeni zile ahadi zenu na mtarudi. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi wamerudi hata bila shida. Wale ambao hawakufanya kazi wameshindwa. Ndio.
Naam, bila shaka ni nafasi nzuri kwa wananchi kupata maendeleo kupitia serikali za kaunti, lakini kumekuwa saa nyingine na mkwaruzano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, hasa inapokuja wakati wa kupokea fedha ama kutoa fedha. Je, unahisi hali hiyo hatuwezi kuondokewa nayo hata kama sasa tutakuwa na serikali mpya? Kwa kuwa masuala ya fedha ni muhimu, masuala ya fedha pia vile vile yamekuwa finyu katika serikali hii ambayo inaondoka.
Masuala ya fedha yanataka creativity. Kaunti ya Laikipia walifanya wakaendelea na wakaweza kufloat bond na wakapata pesa za ziada. Kwa hivyo creativity lazima iwe. La pili ni uchaguzi ukikwisha, wewe kama kiongozi fanya kazi na kila mtu. Manufaa ya mwananchi ndio kigezo cha muhimu zaidi. Kitu chochote ambacho kinahitajika wewe kufanya ili mwananchi apate afueni na maisha yake yaende mbele, fanya. Hata kama ulikuwa kwa mrengo fulani na serikali ni ya mrengo fulani, fanya kazi, sababu ni wananchi. At the end of the day ni wananchi. Kisumu imeendelea sana sababu ya ushirikiano ambao Profesa Nyong'o amekuwa nao na serikali kuu. Wanasema ni matunda ya handshake. Kwa hivyo tuweze kuona mambo hayo. Yani si vizuri unabishana na serikali kuu kwa nini? Na sote tunataka kutumikia mwananchi.
Naam. Rais mteule William Samoei Ruto aliangazia sana eneo la Mlima Kenya katika kusaka kura nyingi na hatimaye akaweza kuzipata. Ukiangalia eneo la Mlima Kenya ni eneo ambalo lilimkejeli na kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta anayeondoka kwa kuwa wanasema kwamba alisangaa maendeleo kupeleka maendeleo katika eneo lile. Je, unahisi kwamba itakuwa tofauti katika serikali hii na kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakaona pengine mabadiliko ambayo pengine walihisi hawakuyaona moja kwa moja kutoka serikali hii ambayo inaondoka?
Unajua, katika haya mambo ya kisiasa kuna ile furaha ya kwamba niliyemchagua yuko pale. Kwa hivyo hiyo itakuwa katika Mlima Kenya. La pili, sijui itakuwa vipi sababu wao sasa wako karibu na serikali vile walivyotaka.
Naam.
Aha.
Davis, nikuzuie kidogo tu alafu tarejea na maoni yako, lakini nataka nitoe tangazo kuhusiana na taarifa ambayo tumeipokea hapa studioni kwa hivi sasa, na ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio One Kenya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga atakuwa anahutubia taifa mwendo wa saa 8 mchana kutoka jumba la mikutano la KICC.
Sawa sawa.
Utakumbuka jumba hili la mikutano linatumika kama sehemu ya kutoa taarifa na mawasiliano maarufu Azimio Media Center. Kwa hivyo mwendo wa saa 8 mchana Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya atakuwa anatoa hotuba kwa taifa kuweza kuelezea mustakabali wake baada ya matokeo ya kiti cha urais ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa hapo jana. Kwa hivyo saa 8 mchana bila shaka tutakuwa moja kwa moja tunakuletea matangazo hayo na mawasiliano hayo moja kwa moja kutoka KICC kwenye Azimio Media Center. Hiyo ni saa 8 mchana. Davis, ulikuwa unaelezea kitu.
Ukiangalia vile rais mteule alivyotengeneza manifesto yake, alikuwa na kitu ambacho alikuwa anaita charters. Alikuwa anakwenda anaongea na wananchi na anakusanya yale priority zao, kisha anatengeneza mkataba. Kwa hivyo inasemekana kwamba yuko na mikataba 47. Kwa hivyo si Mlima Kenya tu, kila mahali nchi yote ambayo ilifanya mkataba huo watajipata katika meza ile na watapata chao kile ambacho walikuwa wanakitaka.
Bila shaka. Asante sana Davis. Na kwa sasa hivi tuwasikize wanasheria kupitia chama chao cha wanasheria humu nchini wakiweza kuzungumza nafikiri.